Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha toka nimechukua hii nafasi. Ndugu zangu, tunachokipanga kinatokea. Nawaomba jamani, Jumapili tukaifanye Benjamin Mkapa iwe ya njano na kijani. Basi umekosa kabisa jezi, vaa tango yako ya njano na kijani, wewe vaa hiyo gauni hiyo, inaruhusiwa hiyo ya kijani hiyo, njoo nayo. Na nyinyi waandishi msichanganyie rangi pale siku hiyo. Na nyinyi vigeni njano na kijani. Msichanganyie rangi kama huu rangi zake hizi. Utakuwa uingii. Piga rangi njano na Benjamin Mkapa yote iwe njano na kijani, njano na kijani. Umeelewa bwana? Njano na kijani. Tunataka ujumbe huu mwapelekee mashabiki wa Young Africans. Afisa habari wao nawaomba Jumapili Benjamin Mkapa ikawe njano na kijani. Kwa dress code yetu ni njano na kijani, wote tunaokuja pale. Jambo la pili, tuna wimbo wetu wa Kivumbi na Jasho. Kivumbi na Jasho. Huu wimbo bwana kumbe mtamu sana, nilikuwa sijajua ndugu zangu. Huu wimbo utamu wake nimeuona Nigeria. Unajua wale wa Nigeria hawajui sana Kiswahili, lakini neno kivumbi na jasho walikuwa wanaitamka. Tulikuwa tunaanza kuimba juu pale viongozi. Leo, leo ndo leo. Leo. He, chini wanaitikia kivumbi na jasho, hata kama akieleweka lakini ndo bwana kivumbi na jasho kinaitikiwa chini hapo. Kasema kumbe kawimbo kana flavor fulani. Na nyinyi waandishi nyie ni hapa hamtaki kuitikia. Yaani nyinyi mkiwa mnatembea njiani huko, wenda mnajiimbisha. Imefika level hiyo juu, yaani ni matembea au mtu amekaa zake, wewe chunguza sasa hivi, wewe take hii lesson kutoka leo. Kwa mfano Tanzania hapo anaweza katokea siku Diamond akatoa hit song. Au akatoa hit song Alikiba au Harmonize, wasanii wote wa Yanga, Mario katoa hit song. Hakuna msanii ana hit song anatoka timu nyingine, ni Young Africans. Toa hit song na Nandy pale. Hit song ya maana. Utakuta mtu anapika nyumbani, hawezi kuimba lakini melody ile anatamka ile. Ndio hiyo kivumbi na jasho ipofikia sasa hivi. Hata mkiwa mnaosha vyombo nyumbani. Na jasho. Yaani imefika level hiyo kwenye madaladala kote sasa hizi watu wako, mtu akaa dirishani katulia hivi unafikia anawaza kitu cha maana, kumbe melody imemjia kivumbi na jasho. Yaani mtu ameegemea, wewe daladala, mtu kaegemea dirisha hivi. Upande ni wa jua, lakini kaegemea dirisha hivi, hasikii jua ukali wake. Kumbe kichwani kinachoimba leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Sasa yule konda mdai nauli ndio anashtuka pale sasa. Ah, bwana kivumbi hicho bwana. Yaani anafuta nauli atoe. Maana yake kumbe ule wimbo una ladha yake. Na wallahi wa billahi nawaambia hatukupanga kwenye dabi tuimbe uwanja mzima. Ilitokea kwa sababu ya ladha wimbo wenyewe. Hatukupanga sisi kwamba dabi ikifika tuimbe wimbo wote. Ladha ya ule wimbo ndio ukafanya mashabiki wote tukawimba pamoja. Sasa rais wa klabu hii Engineer Hersi Said ameshathibitisha kwamba ule ndio kionjo chetu rasmi sisi Benjamin Mkapa. Sio mechi ile tu, tutatumia mechi ile Jumapili, tutafika Singida kwenye mechi mbili za ligi na nusu fainali, na insha Allah Mkwakwani tena kivumbi na jasho. Kwa mashabiki wa Young Africans, tunachotakiwa kufanya sasa, wakati timu zinaingia, kuna kale kawimbo ka CAF kanapigwa kale. Unajua kale kawimbo ka CAF kale. Sasa sisi jukumu letu kubwa, kale kawimbo hakataki kusikika. Yaani CAF wanatakiwa wajue leo hapa sio CAF, ni kivumbi na jasho. Yaani timu zilikuwa zinatoka tu pale. Tunatakiwa tuinuke wote. Hatutaki kusikia vuvuzela, hatutaki kusikia filimbi, hatutaki kuona mtu amewasha tochi. Muda wa tochi bado. Yaani timu zilikuwa zinatoka pale ni muda wa kivumbi na jasho. Ni muda wa kuambia Rivers mmekuja sehemu sio. Hapa leo ni kivumbi na jasho tu. Kwa pale tunainuka wote kuanzia VVIP huku, VIP B, VIP A, mzunguko wote tutakuwa tuinuke. Tukiinuka ni rahisi sana, ni hivi tu. Unajua ule wimbo hauna mbwembwe nyingi, ni hivi tu. Leo, leo ndo leo. Leo unaona naimba yule. Yaani tayari melody inakaa hiyo. Kivumbi na yaani hivi unapiga uwanja mzima tunaimba. Tunaimba ile mpaka pale ambako mpira unakaribia kick off. Pale unakaribia kuanza pale mpira ndio tunatulia. Sasa pale ukifuatilia rekodi za Young Africans kwenye michuano hii ya Afrika, tumefunga magoli mengi nyumbani kwenye dakika 15 za kwanza. Hiyo ni fact. 15 tumefunga magoli mengi 15 za kwanza. Sasa pale ndiko ambako sisi mashabiki wa Yanga wote tutakwenda Benjamin Mkapa.
Ndio dakika yetu ya kupeleka ujumbe kwa wachezaji kwamba tunataka hii mechi iishe mapema. Hatutaki stress za Jwaneng Galaxy hapa. Tunataka hii mechi mapema. Rivers ikafika, Rivers kaburi lako ni ile pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tu baadaye tunatulia, tumerelax. Hatutaki pressure. Kwa hiyo filimbi ikipulizwa na mwamuzi ile pia kwamba bismillah kick off hiyo. Pale sasa shekhe, tochi inabidi ziwashwe zote. Benjamin Mkapa, tochi zote ziwashwe. Yaani zote ziwashwe. Tuna watu maalum tumewaandaa. Juzi mliona zile moto moshi ule wa Wydad ule. Wametuachia baadhi. Tunazo. Zile za Wydad mkapoteana pale. Zipo tunazo. Ndio muda sasa wa kwenda kuwasha. Yaani ile ikifika ile filimbi inapigwa pap. Mara tukiimba wanaweza kaona vipi hawa? Mbona wanaimbisha imbisha tu? Filimbi ikipigwa pap tunabadilika. Sasa tunawasha tochi, tunapiga zile smoke zetu juu, mwenye vuvuzela, mwenye filimbi, hata kama wewe piga tu kelele. Yaani si una filimbi una basi wewe piga tu kelele. Yaani wewe piga tu kelele ili mradi pale ndani pawe pana tochi, pawe pana tochi zimewashwa, moshi unafuka juu huko, kelele. Eh bana, nawahakikishia mimi Rivers, nimempost yule msemaji wao, si umemwona yule babu yule? Yule babu wa Rivers, nimemwona yule msemaji wao. Na yeye akaniambia bana, nyie mna bahati Tanzania. Klabu zenu zimeajiri watoto. Sisi huku umri wako huo huko newsroom unatumwa story huko. Kama TFF ya Nigeria ndio unatumwa. Wewe kate story TFF kule. Kashangaa bana, afisa habari wa Yanga ndio huyu hapa, ndio huyu yeye akaita chemba. Oh, una umri gani wewe? Kama vipi kwani? Mbona mtoto? Akamwambia mzee vipi? Tupo kazini wote bana. Yule bwana ameniambia wamefuatilia Young Africans wakiwa wanacheza nyumbani, mashabiki wao wanamzuka sana. Kwa hiyo wana hofu na mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi tuitumie kama advantage hiyo. Yaani filimbi ile pia. Eh bwana, hatakiwi mtu kukaa chini. Tena niwaambie mashabiki wa Yanga wenye tabia, watu wanasimama nasema wewe kaa chini unanizuia. Wewe Jumapili hatukuhitaji sisi kwa Mkapa. Tunataka 15 minutes za kwanza kila mwana Yanga anayekuja uwanjani kwenye historia hiyo asimame. Kila mwana Yanga anayekuja Jumapili 15 minutes za kwanza twende juu wote. Huna moshi wewe nione mimi. Na kwa hisani ya Wydad ipo. Una sehemu ya kupata smoke yako njoo nayo. 15 minutes tochi ziwashwe, moshi ufuke, kelele zipigwe. Dakika 15 nawahakikishia sisi. Mwenyezi Mungu atakuwa ametusaidia. Itatulipa tutakapopata magoli yetu. Kama tufanya mechi na Mazembe, Mungu atusaidie. Na naamini mashabiki wa Young Africans wanakwenda kulitimiza hili. Na hili litakuwa jambo la kwanza kwenye atmosphere ya Benjamin Mkapa. Hamjawahi kuliona, mtaliona siku hiyo kwa mara ya kwanza. Sasa wiki hii plani za hamasa zikoje kuelekea kwenye hii mechi? Siku ya Ijumaa panapo majaliwa. Nimehitaji Ijumaa bila kukusudia. Yaumul Jumaa. Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa. Sisi ndo tutazindua hamasa zetu. Ijumaa mchana maeneo ya Tandika. Tutawatangazia location maalum, lakini ni Tandika. Tunakwenda kuzindua hamasa zetu mchana Young Africans. Yaumul Jumaa, tumeichagua siku ya Ijumaa mahsus kabisa kuzindua hamasa za Young Africans. Ili tufurahi mchana, tufurahi na usiku, hata kama msemi. Tunakwenda kuzindua hamasa zetu Tandika siku ya Ijumaa. Tutafanya mabalaa mengi sana kule. Mengi kuliko tutafanya balaa mengi kule. Sababu ndio mchezo wetu wa kihistoria kuelekea kwenye nusu fainali. Jumamosi tumeweka magari matatu wilaya zote za Dar es Salaam. Magari matano kote Dar es Salaam yatakuwa yanapita yanauza tiketi kote. Yaani sasa wewe Jumamosi, sababu tutakuwa tuna jogging yetu asubuhi hapa. Kwa hiyo baada ya jogging, kama unapata shida kwenda vituoni, wewe tulia tu. Gari itakupitia pale. Unanunua tiketi yako mzunguko 5000, unakuja Benjamin Mkapa. Unanunua VIP 30, unakuja Benjamin Mkapa. Yaani wewe magari yatembea siku nzima kwa ajili ya kuuza hizo tiketi. Nataka wana Yanga wote ukose sababu yeye kushindwa kuja kwenye usiku wa kihistoria. Kwa hiyo wiki hii Tuna mambo machache tu hayo ya hamasa. Tuna Ijumaa, maana leo tutapumzika. Kesho Alhamis tulikuwa tunataka tufanye rehearsal. Tunasubiri wale wenzetu wa Kivumbi na Jasho kutoka Kongo kama watakuwa wamewasili, tutapiga rehearsal, tutawaita waandishi, lakini hiyo haijakuwa bado haijathibitishwa. Kwa hiyo Ijumaa ndio official tunakwenda kulaunch hamasa zetu. Jumamosi tuna jogging, tuna hamasa ya kuuza ticket wilaya zote, alafu Jumapili ni Kivumbi na Jasho. Hiyo ni ratiba ya wiki hii kwenye hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans tuweke mfano jamani, tukateni ticket mapema, tuje Benjamin Mkapa, tuje tushangilie, na ninaamini tumekuwa na mchango mkubwa kwa timu yetu kwa mashindano haya ya Afrika msimu huu, tumekuwa tukiwa support, na hii ndio siku ya wao kwenda kutujibu kwa kupambana kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya nusu finali inshallah. Natamani kuona timu za Tanzania mbili kwenye hatua ya nusu finali, mimi kama Mtanzania, lakini nikikumbuka uhalisia nafunga kinywa changu kwa sababu imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu, usimuombe usio maliziani. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ningetamani tuwe na timu mbili, kama kwa robo finali tuingie robo finali, tuwe na timu mbili kwenye nusu finali. Lakini nikikumbuka imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako, nafunga kinywa changu. Mungu ataamua itakavyotaka kuwa, tutapokea kama Watanzania yote, tutayapokea ya kheri na ya shari, tutayapokea, tutasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kilanga komo nyumbani.